Habari ndugu wa Tanzania, mimi naitwa Dr. Boyo Kudakwashe Nyamwihura, ni daktari bingwa wa mfumo wa mkojo pamoja na uzazi wa kina baba. Kazi yetu ni kutatua matatizo au magonjwa yanayohusiana na mfumo wa mkojo kwa rika zote na kwa jinsia zote. Lakini sana sana tunabobea kwenye magonjwa yanayoathiri akina baba kwenye mfumo wa uzazi pamoja na mkojo. Hivi karibuni tafiti zimeonyesha kwamba kuna matatizo mengi yanayokumba akina baba, akiwemo matatizo ya tezi dume. Tezi dume iko kwa aina mbili. Kuna tezi dume ya kutanuka tunasema prostate enlargement, na kuna tezi dume kwa aina ya saratani ambayo ni uvimbe, ambayo tunasema prostate cancer. Pia kuna matatizo ya ukosefu au tuseme upungufu wa nguvu za kiume, ikiwemo loss of libido tunasema au erectile dysfunction. Pamoja na pia kuna matatizo ya uzazi, ukosefu wa uzazi. Watu wamekaa kwenye mahusiano au kwenye ndoa kwa miezi iliyozidi 6 hawajafanikiwa kupata watoto. Takwimu zinaonyesha kwamba tezi dume inaongezeka kwa kasi kubwa. Hiyo inaweza ikatokea kwa vitu viwili. Sasa hivi wengi wanaenda kufanya vipimo vya tezi dume au vipimo vya awali kugundua, wanagundulika kuwa na hiyo shida na wanapata matibabu. Ndio maana unaona kwenye takwimu kweli inaonekana kwamba shida inaongezeka kwa sababu inagundulika na wengine wanapata matibabu. Kwa upande wa pili tumeongelea kuhusu kansa au saratani ya tezi dume. Takwimu za saratani nadhani za 2020, tezi dume imekuwa kansa ya kwanza kwa wanaume waliozidi miaka ya 50 kupata wanaofariki kwa tatizo la saratani ya tezi dume. Hiyo kwa ndio ugonjwa unaoongoza kwa vifo. Kitu cha muhimu kufahamu kati ya hizi dalili za tezi dume, saratani na tezi dume iliyotanuka ya kawaida ya kiumri, ni kwamba dalili zake za awali huwa hazitofautiani sana. Kuna matatizo yani kwa makundi mawili, tunasema obstructive na irritative symptoms. Obstructive kama vile anaeleza mkojo unatoka kwa shida, anatumia nguvu nyingi, anakema mkojo au mkojo hauishi, au unatoka kwa kukatika katika. Alafu kuna dalili zingine tunasema irritative symptoms. Anakojoa mara nyingi usiku na mchana, akibanwa na mkojo anashindwa kuzuia au anashindwa kuzuia mkojo pale pale. Unakuta mwingine anaanza kujikojolea, au yule anakaa karibu na akienda sehemu yoyote ile lazima ajue msalani ni wapi, yeye ndo wa kwanza kufikia pale na kujua toilet iko wapi. So hizo ni dalili za awali. Sasa kushafikia kwenye saratani ya tezi dume, kushafika kwenye stage kidogo za mbaya zaidi, unaweza kaingia matatizo ya kiuno kinauma, miguu inakosa nguvu au kupata ganzi, upungufu wa damu usio na sababu, pamoja na mwisho wa siku kukosa, yani kupata, anakuwa hawezi kuzuia mkojo pamoja na haja kubwa. Kwa kuendana na hizi taarifa, itakuwa vizuri kila mwanaume ajue afya yake, amesimama wapi kwenye hii afya ya tezi dume na kadhalika. Lakini hasa hasa wale waliozidi miaka 45, au kama ana historia ya tezi dume au saratani ya tezi dume kuanzia miaka ya 40, itakuwa vizuri kufanya vipimo vya awali kujua kwamba umesimama vipi kwenye hali yako ya tezi dume. Kwa upande wa visababishi vya kansa au saratani ya tezi dume, kama tulivyosema kabla, umri pia unachangia. Miaka 40 na 50 kuendelea. Tafiti zinaonyesha kwamba watu kwenye miaka ya 60 ndio the average age ya kupata saratani ya tezi dume, hugundulika kuwa na saratani ya tezi dume. Pili, asili ya African, mwanaume mweusi pia ana riski kubwa ya kuwa na saratani ya tezi dume. Hata tafiti za Marekani pia zinabainisha hivyo kwamba wanaume wa Kiafrika, African American, wanakuwa wana haya riski ya kupata saratani ya tezi dume, pia wanapata ugonjwa mbaya zaidi kuliko wenzao. Tatu, kuwepo kwenye ukoo Au kuwa na ndugu wa damu mwenye tatizo kama hilo pia inakuwa ni sababu kubwa au riski kubwa ya kukuongezea kuwa na saratani ya tezi dume. Hizo sababu hizo zinaweza zikachangia kama 20% ya kozi ambazo zinasababisha tezi dume ambayo tunasema ni non-modifiable. Kuna kozi zingine ambazo zimegundulika pia. Maambukizi ya mara kwa mara kwenye tezi dume yanaweza kachochea pia kuzalisha saratani ya tezi dume, kuwa na unene uliokithiri uliozidi, matumizi ya pombe na sigara. Sigara inaonekana inachochea kwenye saratani aina nyingi nyingi kwenye mwili. Pia ni tabia ambayo kidogo inaleta matatizo kwenye afya ya mwanadamu, pamoja na kwenye lishe, matumizi ya nyama nyekundu pia inachangia kwenye uzalishaji wa saratani kwenye tezi dume. Iwapo hutopata matibabu kwa wakati, vipimo huwa vinabainisha kweli kwamba kuna matatizo ya mkojo kutoisha au kubaki kwenye kibofu cha mkojo. Hiyo inaweza ikaongeza chance au riski ya kupata maambukizi ya njia ya mkojo, tunasema UTI. Inaweza ikaweka shinikizo ya maji na mkojo kwenye kibofu cha mkojo pamoja na figo. Inaweza mwisho wa siku figo zinaweza kupata madhara. Unaweza kupata kukosa nguvu kwenye miguu, maumivu ya kiuno, upungufu wa damu kutokea kwenye saratani yenyewe kama saratani ya tezi dume, au pia figo zikishaanza kushindwa kufanya kazi vizuri, pia uzalishaji wa damu kwenye mwili unapungua kwa kiasi kikubwa. Nini ambacho wewe unaweza ukafanya kama mwanaume kuzuia au kugundua tatizo lako la tezi dume? Itakuwa ni vizuri sana kufanya vipimo vya awali. Yaani hivi vipimo vinakuwa vya aina mbalimbali. Kuna vipimo vya damu, kuna vipimo vya damu vinagundua homoni, yani enzyme ya tezi dume inaitwa PSA imekaaje. Pia kuna vipimo vya damu kuangalia figo zako zina hali gani. Unaweza kupima pia na mkojo, yani natoa picha kwa ujumla ya mfumo wa mkojo. Pia unaweza kufanya kipimo cha ultrasound, wengine wanasema ultrasound, kuangalia ukubwa wa tezi dume. Yaani pia tunaangalia mkojo unabaki kiasi gani, alafu tunaangalia kama kushakuwa na athari zozote kwenye mfumo au umbo la figo kuendana na tatizo iliyopo. Baada ya kuzungumzia swala zima la tezi dume, tumeongelea kuhusu dalili, visababishi na vipimo vyake. Sisi kama Kamanga Hospitali pamoja na washirika wenzetu iPhytos tunawakaribisha sana kwenye kambi yetu itakayofanyika tarehe 17 mpaka tarehe 19. Tutakuwepo hapo kuanzia saa 3 mpaka saa 10 kila siku, hiyo tarehe 17 mpaka tarehe 19. Kambi itafanyika Kamanga Hospitali ambaye ni iko Nyegezi, karibu na stendi ya mkoa ya Nyegezi. Vipimo vitafanyika kwa bure kabisa, vipimo vyote vya awali, na dawa zitapatikana kwa bei nafuu, na kuna vipimo vingine ambavyo kama utaonekana vitahitajika utapatiwa pia kwa bei nafuu. Na wasiki na baba mje mjitokeze kwenye kambi yetu, kwa sababu utakuja kujua tatizo lako liko wapi, na kama iwapo inabainika kwamba una tezi dume au kama wewe unahisi kama una tatizo la tezi dume, nakushauri uje, usiogope, na sisi tupo, kuna jopo ya madaktari bingwa kabisa watakutibu. Kama itahitajika dawa, kama itahitajika hata upasuaji, sisi tupo, tutakutibu na utapona na utaishi maisha vizuri kabisa kabisa bila matatizo yoyote. Kwa mwanaume, hata kama umri umeenda zaidi ya miaka 70, 80, tunakushauri uje ukafanye matibabu, kwa sababu tunaamini kwamba wewe unastahili kuishi maisha mazuri bila kujali umri wako.